Hali ya kisiasa nchini Kenya, ambako kila uchao joto la kisiasa nchini humo linaongezeka na swala la uchaguzi wa urais likichukua rangi tofauti kila mara, kumeathiri kwa kiasi kikubwa biashara nchini humo. Maisha ya kawaida yamevurugika, wawekezaji wana mashaka, wanaoathirika zaidi ni wafanyabiashara wadogo. Wengi wanalalamika hawapati wateja, wana hofu ya kuongeza mtaji na bidhaa walizonazo hazisongi.
Affected. I am a businessman in Nairobi. I have seen the effects to my business in totality. And I
Sekta ya utalii ambayo ni mojawapo ya vitega uchumi nchini Kenya pia na yenyewe iko katika mkumbo. Maandamano ya kila siku ambayo mara nyingi yana vurugu na cheche za maneno kati ya kiongozi wa Jubilee Rais Uhuru Kenyatta.
Sasa umesema ume withdraw baada ya kutupeleka zaidi ya shilingi bilioni 12 ambazo zinatumika ati tufanye uchaguzi, pesa ambazo tungejenga barabara nazo, pesa ambayo tungejenga hospitali ya wananchi, pesa ambayo tungefanya mzima hii naye, sasa ndio inatumika kwa uchaguzi ambaye yeye aliitisha na sasa asema hataki.
Na wanasa Raila Odinga.
Sisi tumesema kama yale masharti tumeweka yakitimizwa, hakuna uchaguzi tarehe 17 Oktoba.
Yanafanya mazingira ya kibiashara kuwa magumu na kuyafanya maisha ya mwananchi kuwa hata magumu zaidi.